Siku moja tu mtazamaji, baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kueleza mikakati mipya ambayo serikali itaweka ili kuzuia ghasia za kijamii katika baadhi ya kaunti za kaskazini mwa bonde la Ufa, hali ya taharuki imetanda tena, hasa eneo la mpaka wa Baringo na Turkana ambapo kumekuwa na mauaji ya mtu mmoja akiwa malishoni mapema leo.
Na mtazamaji, jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Lois Wangoi, kisa hicho kimetokea wakati operesheni ya polisi imeanza upya hususan bondeni mwa Kerio.
Katika eneo la Marigat, kaunti ya Baringo, tunapatana na familia ya marehemu Robert Loktari ambaye aliuawa mapema hii leo akiwa malishoni katika eneo la mpaka wa Baringo na Turkana.
Tulisikia hiyo maneno kabisa, uchungu sana. Na hiyo kijana alikuwa ni mtu wa bodaboda. Sasa sijui ni nini alikuwa mbaya na amani alikuwa anapanywa. Sasa kifo anaingia kwa hiyo amani tena, sijui sasa tutafanya namna gani maneno kama hiyo.
Kulingana na polisi, baada ya mauaji ya Robert Loktari, jamaa zake waliteketeza basi hilo ambalo hutumiwa kwa shughuli za uchukuzi.
Hali ya taharuki ilitanda Marigat, tukaambiwa kwa sababu ile story imefanyika pale na watu waliweza kugonga ile gari, na ni kawaida kwa sababu watu wakikasirika wanafanya jambo lolote. Nikisikia sasa hivi tunavyoongea sasa hivi Kapedo, Lomelo watu wanapigana sasa hivi tukiendelea sasa hivi.
Ni juzi tu ambapo mama mmoja na mwanawe walipoteza maisha baada ya kupigwa risasi wakiwa malishoni eneo la Napeitom, Turkana Magharibi. Vifo hivi vipya katika maeneo ya mipakani ya Kapedo na Lomelo vinatokana na wizi wa mifugo.
Lakini jambo ambalo kwamba imefikia sasa hivi kiwango inafikia watu wanauawa. Hiyo jana nilikuwa nasikia kuna mtu, hata leo kuna mtu alikuwa anaenda kuzikwa na ikawa kuna hiyo mambo ya kusema kuna hiyo vita kama ile siku ile ilifanyika siku ile, kuwa mtu anapoenda kuzikwa hatuna amani ya kwenda kulisha mifugo yetu, kuonyesha maji mifugo yetu. Sasa tunaona ni kama ni jambo ambalo kwamba ni fedheha kwetu sisi, kwa sababu tunaona ni kama haifurahishi sisi, kwa sababu sasa hatuna amani.
Mauaji haya mapya yametokea saa chache baada ya waziri wa usalama wa ndani kuandaa mkutano na viongozi wa kisiasa na wale wa usalama kutoka kaunti zinazokumbwa na uhalifu huu za Elgeyo Marakwet, Baringo na Turkana. Kando na uhalifu unaotokana na wizi wa mifugo, ghasia katika maeneo ya mpakani mwa Baringo na Turkana, siasa pia zimeonekana kuchangia uhalifu hapa, huku wanasiasa wakidaiwa kufadhili vita ili kujipendekeza kwa uchaguzi. Waziri Matiang'i aliamuru operesheni ya usalama kuanza upya hususan bondeni Kerio, huku raia wakipokonywa bunduki haramu kuanzia leo. Lois Wangoi, NTV.